Kati ya Jacaranda na bunge zote ya Kenya, bunge gani wanapaswa kupewa kazi?
Sasa ni mada gani?
Mr. Speaker sir, Mr.
Iko pale, iko kwa mada, wacha waongee.
Speaker sir, hii ndio bunge inafaa kupewa rewarded.
Eh?
Hii ndio bunge inafaa kupewa kazi, kwa sababu hii bunge moja moja tumekuwa loyal to the party, tumekuwa loyal kwa wananchi, tuja betray wananchi, tumepigania wananchi, tumepigania both leaders and wananchi.
Mada inatolewa hii.
So Mr. Speaker, mimi ningesema kama kuna watu wanafaa kukuwa rewarded ni hii bunge. Hii bunge ndio wanafaa hata kujengewa kampani ya sugarcane.
What is it, member?
Omosha kuwe manager ni kuwe supervisor.
Kwa mada.
So ningependa kuambia Raila Amolo Odinga na serikali kuu, consider this bunge la mwananchi Jacaranda. Give them job, empower them. If you empower us, things like thieves, thieving everywhere, you will not be. Thieving everywhere will not be. Eh? So give us job, empower us. As bunge la mwananchi Jacaranda, loyalty should be rewarded. And we have been so much loyal to Raila Amolo Odinga and to the country. We have been fighting for the people. No matter how we are being tortured, no matter how we are being detained in those cells. So, Raila Amolo Odinga, ukitoka China, nataka kusikia unatuma barua ikuja hapa Jacaranda, watu 205 waende job, watu 204 wapewe biashara wafanye. We will be happy, the happiest queen in the world. So Raila Amolo Odinga, did you get that? About those people who are raping our ladies. They are falling line.
Time bwana.
I want to say this.
Wacha waongee.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker, nimemalizia.
Mr. Speaker, mimi kuna kitu inaniuma Mr. Speaker.
Wacha nimalizie.
Hata vitu anaongea zi make sense.
Wewe
Mr. Speaker, mimi kuna kitu inauma boss.
Anajicontradict tu.
Si lazima uongelee kwa kila kitu.
Sio swali, mimi sitaki kuuliza swali.
Pea time watu wengine waongee.
Mr. Speaker, mimi kuna kitu inaniuma.
Achana na huyu jamaa kae pale.
Ah, sio anataka kuuliza swali kwa hizo mada ya.
Mada gani? Kuna mada hapa inakuuma. Kwa nini kuuma mara ya kwanza?
Asante sana, asante sana Mr. Speaker.
Hakuwa.
Mimi kama Mos, mimi ni mwana Kenya. Na baadhi yetu tumeona vitu zinafanyika Kenya. Kama jana tuliona ule jamaa mwenye alikuwa kutini mlimani. Ule mwenye alikuwa anasumbuliwa. Inafaa tulete mada ya zamana za Kenya yenye
Julius,
umekuja kama ishatolewa.
inatusumbua. Tutoe mada ya maana yenye hata mtu akiingia kushika microphone anaongea kuhusu nini?
So hii ya Museveni.
Hiyo ni
But hii ya Museveni hata hatuko sure Museveni kama atapigia Raila kura.
Hii bunge ni wild wild almost. Huwezi ongelea tu kitu ya Kenya.
bwana, kuna vitu zinafanyika. Ule jamaa
Museveni.
No.
atauliza
Sababu statement yale aliongea kama anaweza complain juu ya BabuOwino.
Ule jamaa alitaka shikwe.
Hiyo ya Nanyuki, hiyo iko sawa kabisa.
Alafu yes, you are right.
Lakini sijui tupewe kazi, sijui
Tuongee tunataka
Si lazima tupewe kazi.
Bobi Wine amesema
jamaa sipendangi.
Sijui Museveni.
Museveni, sasa hizo ni maana gani?
Yes, na Museveni hata sidhani kama atapigia Raila kura.
Wacha wachangie, tuongee kesho.
We endelea, ni 2 minutes because of time.
Kuongea. Sipendi jamaa, sipendangi mtu ana interrupt mtu na wewe ukiinterruptiwa unakasirika.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Kitu ya kwanza, asante kwa kunipea time. Acha niongelee hii mada ya Uganda. Kulingana na venye Uganda iko na sisi wa Kenya, unaweza ona sisi wa Kenya tuko mbali sana. Tuko mbali kimaendeleo, tuko mbali kimaisha, tuko mbali kwa kila kitu. Hii Kenya ndio hapo mahali unaweza simama hapo ukikuja kutusi rais. Kenya ndio unafanya kila kitu, unakuja hapo tusi rais wako. Lakini ukienda Uganda, hata Kinyambo unashikwa. Ukienda Uganda, kukohoa penye rais iko unashikwa. Ukienda Uganda, yani sheria zenye ziko Uganda, mimi naambia watu wa Uganda, is high time now watafute haki yao. Shida ya Museveni, yeye ni rais, kijana yake ndiye amesimamia defense, hii bibi yake ndiye amesimamia CS.
Na yeye ndo deputy.
Sasa hiyo sasa ni nini? Wewe ni rais, mtoto wako mkubwa amesimamia defense, bibi yako ndiye anaandika ma CS, relatives wako ndio ma MCAs.
Alikuwa anatoa mada huku. These people
Sasa hiyo ni maisha gani ya Uganda?
ukienda kuongea uongee vitu zako.
Mzee mwenyewe anafaa aende pumzike. Acha niseme kwa Kiswahili juu English yule jamaa ni mtu nani? Museveni ni mdatari. Huwezi mtusi hivyo hivyo. Museveni huwezi mtusi wenye tunatusi Ruto hapa. Hiyo hata mimi naweza kujiwa. Ule jamaa si jamaa hivi hivi. Sasa wewe ukikuja hapa, ule mtu anakuja hapa kutoka Kenya.
Acha bwana.
Wewe unachezea Museveni, wewe ngoja wewe tu. Mimi kulingana na venye namjua, Ule si jamaa hivi hivi unaweza kuja hapa kwa kamera unaita jina yake mara mbili mara tatu ukimtusi. Mimi najaribu tu kumcorrect na kama ameona nimekosa, mimi naomba tu msamaha. Juu tunamjua. Mimi sitaki niuawe saa hizi. Bado niko na future. So watu wa Uganda, kama rais mwenyewe ndiye anajua venye mwenye alikuwa anataka kiti kenye anataka anahitaji ya rais, anapigwa na bunduki. Ni kama tu example William, former president ama president, current president Ruto anapiga Raila na bunduki. Does it make sense? Hapa Kenya unajua haiwezekani. Hapa Kenya ukifanya wewe rais ndio unaenda nyumbani. Lakini Uganda ni kitu normal. Kama mwenye anasimama na yeye anang'ang'ania na yeye kiti ndiye anashutiwa. Sasa wewe mtu wa chini, MCA, MP, governor, nini, senators, sasa wanauawa. Watu wa Uganda, poleni sana. Msipojichange, msipotafuta haki yenu, mtazidi kuuawa. Kenya inafanyika hapa Laikipia. Hii Nanyuki, sorry. Hii yenye sasa wanajeshi wamejitolea kukula watu hapa. Kazi ya jeshi ni ngumu. Na binadamu lazima akuwe saa zingine anabadilisha oil. Binadamu normal, mwanaume. Kuna wakati wewe pia unasikia damu yako inachemka. Unataka fanye nini sasa? Aende lale na punda.
But remember, the point is wameandika hapa the British Army raping.
Are you supporting rape? Yeah, Ah, huyu jamaa
Unajua, acha nikwambie Mr.
The point is raping.
Speaker, pole. Unajua hata wewe saa hizi ukipata mtu na bibi yako, bibi anasema huyu mtu amenirape. Ile si kurape. Mwanaume kamili huwezi maliza hata miezi 3 bila kubadilisha oil. Hiyo ni the fact.
But unajitetea, unarusha lugha. Angalia kitu vile wameandika. Nani ameleta hii mada?
Raping, kuna tofauti ya kurape. Lakini hata wewe mwenyewe nimekupea example. Ukipata mtu na bibi yako, bibi anasema huyu mtu ananirape. Na yeye mwenyewe anakuwa na enjoy, yani anaweka mguu hivi. Unasikia? Juu ushampata anasema ni rape. Kwa hii kitu hakunanga raping. Juu by the time inaingia unapata inakuwa nini? Inakuwa slippery pole pole, which means ana enjoy. So military is high time mimi nawatetea kulingana venye wanajeshi wanapitia, hata wanajeshi wetu wanasikia huko Uganda, Somalia. Kukua military si kitu rahisi.
Unatetea British Army.
Na watetea juu kulingana na kitu wanapitia, Mr. Speaker, kitu wanapitia.
Dry spell.
Ile madry spell yenye iko lazima tufanye kitu kama hiyo. Mimi namaliza.
Uchunge British kuleta hapa dry spell yako.
Mimi namaliza na tatu. Nimeacha hiyo mada Mr. Speaker, pole. Naguza hii ya Jacaranda ya bunge alafu nimalize.